Harakati za Bongo.
Oh, inakuwaje?
Kama kawa inakuwaje?
Mzuka?
Mzuka.
Kibenten vipi? Ina wiki 2 sasa hivi. Rotation unaionaje?
Kibenten wiki mbili, lakini rotation yake ni ya ajabu sana, kitu kizuri kwangu kwa sababu naona raia wameielewa. Imepokelewa vizuri sana. Mimi upande wangu imenitia faraja. Na nashukuru sana kuona kwamba kumbe watu wanapenda muziki wangu aina yoyote nikiufanya wenyewe na support. Kwa hiyo ni kitu kizuri.
Okay.
Yeah.
Mle ndani kwenye video nimemuona Happy ambaye ndo mpenzi wako, yani girlfriend wako.
Yeah.
Ilikuwaje ukaamua kumweka kwenye video?
Ni kweli yule ni mpenzi wangu anaitwa Happiness Tarimo. Sababu ilikuwa kwamba siku ambayo tumekubaliana location tukutane kushuti na director, tulishakubaliana na video queen mwingine kabisa, lakini tulipofika location yule video queen ambayo tulikubaliana naye ametuzingua, alafu tunakaa tunamsubiria location akafiki. Unajua tena ma video queen wa Bongo hapa ndo walivyo, wanakuwa hawana mawasiliano mazuri, hawawezi kuongea ukweli. Kwa mimi nikaona sintanie, mbona mwenyewe na mtu na bibie wangu mkali tunaweza kakaa mna kafiti.
Okay.
Nikaruka simu moja nikamwambia mwana, hebu jiandae sasa hivi, chukua usafiri njoo location. Akachukua usafiri kweli, akabeba vitu vyake, akaja location. Kaja tumeua. Kwa hiyo sikuzamilia, yani sikupanga kwenye video yangu ya Kibenten yawe yeye ndo queen video mule, lakini ilitokea hiyo, hilo wazo lilimjia location.
Na ulipompigia simu ilikuwa simple tu kukubali kuja kutoka kwenye video yako?
Alikuwa hataki, alikataa, alisema mimi siwezi kufanya video kwanza, sijawahi kufikiria kufanya video kwa sababu yule unajua sio mtu wa entertainment, yeye ni mtu wa upande mwingine kabisa unajua. Lakini nilimuomba nikamwambia bwana, hii ni kazi yangu na leo na fail, nishalipia location, kwa hiyo nisipo shoot leo manake utakuwa umenifelisha, itabidi nitafute siku nyingine afu nilipie hela nyingine. Kwa hiyo mimi nakuomba tu wewe, sio video queen na sio kazi yako, lakini nakuomba njoo kwa sababu kazi yako inaruhusu kwenye hili swala.
Okay.
Akasema basi sawa, akachukua usafiri kaja. Kaja kweli, director mmoja alikuwa mjui juu kumuona, akasema sasa kwa nini tunahangaika na watu wengine ajabu na wakati una chuma hiki hapa? Nikamwambia basi sawa. Kwa hiyo chuma kikafanya mambo yake mule, ndo tambo kama vile limetoka.
Na alilipwa kama kiasi gani hivi kuonekana kwenye hiyo video?
Yule mimi sijamlipa shilingi 100 nyekundu kwa sababu sasa namlipa. Sijamlipa shilingi 100 nyekundu kweli. Kwa sababu kwanza alinipunguzia budget, kwanza nashukuru Mungu. Unajua vitu vingine vinatokeaga kwa sababu. Yule video queen ambayo tulikubaliana tushoot kwenye nyimbo ilikuwa ni akimaliza video nimpe 120,000. Sasa alivyoleta mbwembwe ya kutokea alivyokuja bibie, sijampa hata shilingi 100. Kwanza nilimwambia bajeti imeisha location. Unaona watu kula kila kitu ni kwa hiyo. Akasema haina shida. Tukaja tena, nakumbuka hadi hela ya mafuta ya gari kipindi tunarudi nyumbani, gari zingua, yeye ndo aliongezea.
Kwa bado akatoboka tena.
Bado akatoboka tena, katumika tena, pamoja kapiga kazi afu anaongezea.
Pamoja na kupiga kazi.
Ndio uzuri wa kuwa na mtu ambaye yani mnaelewana, mnaishi vizuri toka kitambo hicho. Kwa hiyo kwanza yule pale mimi niko naye miaka mingi, sio wa jana sio wa leo.
Okay.
Miaka mingi niko naye toka yamoto yenyewe haijaanza. Ndio ichanga kabisa mpaka leo nimesimama mwenyewe bado yupo. Huyo mtu.
Na kwa mfano hiyo ni video yake ya kwanza kuifanya, sio?
Yeah.
Na kwa mfano akinogewa akatamani pia kufanya video zingine au madirector akimuona pia akataka kufanya naye kazi na kwaje?
Hakuna, yani kiukweli kwamba ile ni video yake ya kwanza na nimeongea naye kwamba hii video yako ya kwanza na ya mwisho.
Kwa nini?
Sitaki awe video queen, yani sitaki awe katika upande wa music, yani sitaki kuwa kwenye tasnia hii ya sanaa, yani sitaki awe mwigizaji, sio awe mwanamuziki, sio awe video vixen, sitaki. Yule ana elimu yake na anasoma na anafikiria vitu vingine kabisa. Nilimuomba tu na amenikubalia kwa video queen, kafanya. Kwa hiyo ni video yake ya kwanza na ya mwisho. Na sitaki kusikia tena sio kuna mtu kampigia simu anataka kuwa video queen, sio ni sitaki. Hata nimesikia kuna interview watu wanampigia simu. Kuna interview kama moja nimemruhusu akaseme kwa sababu ya kuwatambulisha Watanzania waelewe. Mimi sio video queen. Yaani aseme yeye sio video queen. Alinisaidia tu kwenye video yangu kwa sababu ilikuwa nimekwama. Kwa hiyo wakaa kujua sio video queen yule. Yule mpenzi wa mtu, anaelekea kuwa mke wa mtu. Kwa hiyo yule sio video queen na ile ndio video yake ya kwanza na ya mwisho kuonekana.
Okay.
Yeah.
Watu wengi nafikiri wanategemea au wanatamani kuja kusikia Beka Flavour featuring Aslay au Beka Flavour featuring Mbosso, vitu kama hivyo.
Yeah.
Kuna vyuma vyovyote ambavyo viko ndani tuvitarajie collab kwa maana ya wenzako wa Yamoto?
Mimi hilo sio swala gumu kwa upande wangu nahisi. Mimi bado hakuna ngoma ambayo tumefanya kama mimi na Aslay labda au mimi na Enoch au mimi na Mbosso. Lakini kwanza si ndugu, watu wajue tu tumeacha kufanya kazi kama bendi lakini undugu kwa pale pale. Kwenye moyo wangu naongea kutoka kwenye moyo wangu, naamini bado sisi ndugu. Kama kuna mwingine kutoka Yamoto anahisi undugu wetu umeisha, basi ni yeye, lakini mimi nahisi bado ndugu na ndio maana bado tunawasiliana.
Na ndugu zangu wote, sasa akina Aslay, akina Enoki, kama Enoki bado niko naye kabisa, nakaa naye. Kwa hiyo mimi naamini nikiona hii nyimbo anafaa kwa Enoki nitamwambia, lakini yeye ana mawili, ana haki ya kukubali au kukataa. Lakini nikiona anafaa nampigia, namwambia, akikubali tunafanya, au nikiona ni Aslay anafaa kukaa kwenye nyimbo yangu nampigia, tunafanya, tunaua, au ni Malomboso tunafanya, tunaua. Lakini kwa sasa mimi sijafikiria bado.
Okay.
Yeah.
Mnawasiliana, kuna mawasiliano ambayo mnafanya na kuna ushirikiano wote wa kazi zenu kwa maana ya kusikilizishana kazi au kupeana ushauri kuhusiana na kazi zenu za solo artist?
Mara nyingi mimi naona mara ya mwisho kusikilizishana kazi zetu ilikuwa ni mimi na Aslay tulisikilizishana kazi zetu. Alikuja nyumbani kule Tabata, alikuja akanisikilizisha nyimbo zake kama mbili na mimi nilimsikilizisha nyimbo zangu kama tatu mbili hivi. Kwa hiyo ilikuwa kama kuna miezi miwili imepita toka tusikilizishane. Kwa hiyo kulikuwa na utaratibu huo, lakini sasa hizi hatujaonana kitambo kirefu kwa sababu sasa hizi yuko busy na mashow na mambo mengine, mimi mwenyewe pia niko busy na show na program zingine za muziki wangu vile, kwa hiyo kunakuwa kuna ugumu kidogo wa kuonana kila siku siku hizi. Lakini mawasiliano yapo ya kwenye simu na kila kitu, no, kila kitu kinaenda safi tu.
Okay. Mwanzoni.
Maumivu nayajua, nilishangatwa na nyoka fawe, nikiona jani na ugua, na hisi yatajirudia yale. Sina koti kwenye mvua, ikinyesha acha tu niloe, na hisi utakuja kunisumbua, kozi mimi sifanani na wewe ah. Kuuziwa mapenzi sitaki, acha tu nitafute mwenyewe. Bwana wananiita Beka One Flavor, naangalia harakati za Bongo, au sio?